Kanisa la Kisinodi, ushirika, ushiriki na umisionari. Tumsifu Yesu Kristo. Mpendwa na Mheshimiwa Padri Zeno, mkufunzi wetu katika Chuo Kikuu cha Mwenge, wapendwa na waheshimiwa wazazi wa hawa watoto ambao leo watapewa sakramenti ya Ekaristi Takatifu, wapendwa wazazi wa kiroho wa hawa watoto, wapendwa wahudumu wa shule hii ya Malaika Wakuu, masista, wafanyakazi wote, wageni waalikwa, kwa namna ya pekee wale ambao wamewaandaa watoto siku hii ya leo na wakaweza kuifikia hii siku, na taifa lote la Mungu, tumsifu Yesu Kristo. Ndugu zangu, leo ni siku ya furaha, siku ya furaha, siku ya kumbukumbu, kumbukumbu katika maisha kwa hawa watoto wetu, hawa watoto wetu. Siku hii waliitamani kwa muda mrefu na leo imefika. Hongereni sana watoto, hongereni sana, hongereni sana. Leo mmevaa vizuri, mmevalishwa vizuri. Wazazi wenu leo wamewavalisha vizuri, mnameremeta, mnang'ara. Hongereni sana watoto, mnameremeta, mnang'ara, mnang'ara, mnang'ara kwa sababu mmeandaliwa, mmeandaliwa katika siku hii muhimu kabisa katika maisha yenu, katika maisha yenu. Wanangu, mwanadamu ni mwili na roho. Mwanadamu ni mwili na roho. Kwa muda wote tangu mzaliwe, wazazi wenu walikuwa wanawalisha chakula cha kimwili. Ndio maana afya zenu ni nzuri. Walikuwa wanawalisha chakula cha kimwili, mnakula mnashiba vizuri kabisa. Leo mnaanza kupewa chakula cha kiroho zenu, ili huyu mwanadamu ambaye ni mwili na roho aweze kukamilika sawasawa. Leo Mama Kanisa anawashirikisha mwili na damu takatifu sana ya Bwana wetu Yesu Kristo, pamba ya njiani, chakula ambacho kitawapa nguvu muweze kuendelea kusafiri vizuri kuelekea kwa Mwenyezi Mungu. Hongereni sana watoto mnapoanza kupewa sakramenti hiyo siku hii ya leo. Hongereni sana. Natambua mlipokuwa mnaenda kanisani na wazazi wenu, kuna wakati wazazi walikuwa wanaenda kukomunika, wanaenda mbele. Wakati mwingine nyie mnawafuata. Mkifika pale mbele naona wazazi wanapewa, nyie hampewi. Unakaa unamwangalia padri, hakupi, unamwangalia mzazi, hakuna. Yaani hata mtoto haelewi. Sasa mimi mbona sipewi? Mimi ninakosa gani? Leo kinaeleweka. Leo kitaeleweka wanangu. Leo kitaeleweka. Kile ambacho mlikuwa mnakitamani katika maisha yenu leo mnakifikia. Ndugu zangu wazazi, watoto hawa ambao wametoka nyumbani leo mkaja nao, watakaporudi hawatarudi kama walivyokuja. Hawatarudi kama walivyokuja. Wanarudi wakiwa kitu kingine kabisa.
Kitu kingine kabisa. Hawa watoto nimewaungamisha juzi, wakaungama vizuri kabisa, wakatakasika, roho zao zikatakasika. Leo wanampokea Yesu wa Ekaristi kwa mara ya kwanza. Yesu anakuja katika maisha yao, anakuja katika maisha yao, akae nao, awaimarishe, atembee nao. Ndio maana nasema kwamba watakapokuja kule nyumbani wanakuja ni kitu kingine kabisa, tofauti kabisa, tofauti kabisa. Ndio maana leo hii nikawaalika, lazima mwepo katika ibada ya misa takatifu, mje mshiriki na hawa watoto ambao mliwaleta duniani, mliwaleta duniani. Hivyo wanangu, jinsi ambavyo mnang'ara leo, nyuso zenu, mavazi yenu na roho zenu, msikubali kuzichafua tena, msikubali. Hiki ambacho mnakipokea ndicho ambacho kitawapatia wokovu, ndicho ambacho kitawasaidieni mumuone Mwenyezi Mungu baada ya maisha yenu hapa duniani. Hivyo kithaminini, mkasafishwa dhambi zenu zile ambazo mlizitenda. Leo mnapokea sakramenti ya tatu ya Ekaristi Takatifu. Zote hizo ni kwa ajili ya kuwaandaa na kuwafanya muwe karibu na Muumba wenu, muwe karibu na Muumba wenu. Endeleeni kuzitumia hizo sakramenti, na kama mlivyofundishwa daima, unapokuwa na dhambi tumia sakramenti ya kitubio, jisafishe, ili katika maisha yako unapompokea Yesu wa Ekaristi umpokee ukiwa katika hali ya neema ya utakaso, na utapata matunda yanayotokana na sakramenti hiyo. Msikubali kupokea kufuru hata mara moja. Kanisa limeweka hizo sakramenti, na sakramenti ni uwepo wa Kristo ndani ya kanisa lake. Kwa hiyo daima mjifungamanishe naye. Kwenu nyinyi wazazi wa hawa watoto, ile siku mlipofunga ndoa, baada mlipokuwa mnafanya yale maagano ya ndoa, kuna maswali pale mlikuwa mnaulizwa. Je, mko tayari kuwapokea watoto mtakaopewa na Mungu na kuwalea kuendana na desturi ya kanisa lake? Mlisema ndio. Ni wazazi, mlisema ndio. Ndio hiyo ndio ambayo mnaendelea kuwajibika mpaka siku hii ya leo. Hawa watoto wako mbele yenu. Ile ndiyo mlioisema wakati mnafunga ndoa, na hii ikiwa ndiyo matunda ya ile ndoa zenu, mnaendelea kuwalea hawa watoto, mnaendelea kuwasimamia, mnaendelea kuwalinda ili waendelee kukua kiroho na kimwili. Ndio maana mko hapa leo, mnaendelea kuishi yale maagano yenu ya ndoa takatifu. Leo mmewaleta hapa baada ya kuhakikisha kwamba mmelipa ada, mkalipa vitabu vya watoto kusoma na mambo mengi kabisa ambayo mmewatendea hawa watoto. Mmefanya wajibu wenu, na leo sasa kile ambacho mlikuwa mnakifanya kwa hawa watoto kinakamilika, kinakamilika. Leo mnawaleta mbele ili wampokee Yesu wa Ekaristi. Kile ambacho nyinyi mlikuwa mnakishiriki leo mnawashirikisha waweze pia kuendelea kushiriki. Na ndio maana leo na nyinyi mtapokea Ekaristi Takatifu katika maumbo mawili ya mkate na divai, ili mwafundishe hao watoto, mwafundishe hao watoto ili waendelee kuipenda hii sakramenti, waendelee kuipenda. Sasa kwenu nyinyi wazazi, kama hao watoto mmewalea katika sakramenti na mnawashirikisha hizi sakramenti, lazima muwe makini, msije mkawakwaza. Watakapoona mnaenda nao kanisani, wao wanaenda kukomunika, alafu mzazi huendi kukomunika. Hivi huyu mtoto utamueleza nini? Utamueleza nini wewe mzazi? Kwamba mtoto anaamka anaenda kukomunika, Inakuwaje? Ataanza kufikiria hivi, kile baba alichoniambia nikashiriki ni kizuri au si kizuri? Yeye anaambia niende, alafu yeye haendi. Iweje? Iweje? Kwa hiyo siku hii ya leo hawa watoto kupata Ekaristi Takatifu iwasaidie na nyinyi, hata kama kulikuwa na mambo hayajakaa sawasawa katika maisha yenu ya ndoa, katika maisha yenu ya ndoa, tukio hili hawa watoto wasaidie kuponya hizo ndoa, wasaidie kuponya, waweze kuwa ni sehemu ya kutatua tatizo lililopo katika familia, ili basi tunapoishi kwa pamoja tuweze kuwa na msimamo imara katika maisha yetu na tuweze kuwalelea vizuri watoto wetu. Kwenu ninyi wazazi wa ubatizo wa hawa watoto, Mama Kanisa aliwapa wajibu wakati hawa watoto wanapobatizwa. Mama Kanisa aliwaalika nyinyi ili muwasimamie hawa watoto, na mliulizwa swali, je, mpo tayari kuwasaidia wazazi wa watoto hawa katika malezi? Mkasema ndio. Sasa nyinyi, kanisa liliwapa wajibu wa kuangalia maisha ya kiroho ya hawa watoto. Ndio wajibu ambao kanisa liliwapa, kuhakikisha kwamba hawa watoto ambao walikuwa ni wachanga wakati wa kubatizwa, mnaendelea kusimamia imani yao, mnaendelea kuwasimamia ili wasiterereke hata mara moja. Ndiyo maana nikasisitiza mwepo hapa leo, ili yale malezi ambayo mnaendelea kuwapa leo, wanapokea sakramenti nyingine, kwamba mko pamoja nao. Na ndio maana nikasisitiza kwamba leo ni wajibu wenu kuwavalisha mataji hawa watoto, kuwapongeza kwa sababu mnaendelea kutimiza ile kazi ambayo kanisa iliwapa ya kuwalea kiroho. Ndio maana mko hapa mnaendeleza ile kazi ya kuwalea hawa watoto kiroho. Leo wanazaliwa tena kiroho, kwa hiyo mzazi wake wa kiroho yupo na anampongeza. Ndio maana nimewapa kazi hiyo, muifanye vizuri, na unapoifanya utimize vizuri wajibu wako, ili huyu mtoto uliyemsimamia na ambaye kanisa limekupa kazi hiyo uifanye kweli kweli, na huyu mtoto asimame kweli kweli katika malezi ya Kikristo. Ndugu zangu, siku hii ya leo ni siku ya furaha. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu, tunamshukuru sana Mwenyezi Mungu kwamba ametupa zawadi ya watoto, tunawalea vizuri, tunawarithisha mila zilizo nzuri, tunawarithisha mila zilizo nzuri. Siku hii ya leo wanapompokea Yesu wa Ekaristi, wanaendelea kukua, wanaendelea kukua kiroho, wanaendelea kukua kiimani, wanaendelea kujiweka zaidi karibu na Muumba wao. Kwa hiyo tuendelee kuwasaidia, tuendelee kuwalelea, ili basi wanapoendelea kukua namna hiyo waweze tena kuendelea kupokea sakramenti nyingine, sakramenti, baada ya mimi mwenyewe kujiridhisha kwamba wanastahili, baada ya kuwauliza maswali, baada ya kuwaungamisha. Umefanya kazi kubwa kuandaa. Kwanza naomba tumpongeze huyu sister ambaye alikuwa na hawa watoto wetu kuandaa namna hii. Hongera sana. Tunakuombea baraka za Mwenyezi Mungu kwa kazi hiyo nzuri ambayo umeifanya, ili sasa hawa watoto wanapoingia katika kupokea Yesu wa Ekaristi, basi wanajua kwamba wanapokea nini. Nishukuru uongozi wa shule hii kwa utaratibu mzuri ambao wameuweka siku hii ya leo, kushirikiana na nyinyi wazazi, kushirikiana na nyinyi wazazi ili hawa watoto sasa wanapolelewa kielimu hapa, lakini pia waweze kulelewa kiroho. Mmeshirikiana vizuri, utaratibu umeandaliwa vizuri. Asanteni sana masista, mkiongozwa na Sista Bakita ambaye ndiye anayesimamia hii shule. Hongereni sana masista. Basi siku hii ya leo, haya makuu ya Mwenyezi Mungu yanapofanyika mahali hapa, tunaendelea kuiombea hii shule iendelee kuwa ni shule ya Kikatoliki kweli kweli, ili kila mtoto anayepita mahali hapa aweze kukua Kielimu aweze kukua, kiroho aweze kukua, kiutu, ili atakapotoka mahali hapa aweze kweli kuwa ni mtu mwenye utu. Mwisho kabisa, nawatakieni kila laheri, na hasa katika sakramenti zenu mnazozipokea, ili basi mnapoendelea kumpokea Yesu wa Ekaristi, kila mmoja aendelee kupata neema zinazotokana na sakramenti hiyo. Tumsifu Yesu Kristo.